Karibu Love Life Academy. Leo tumepata neema ya kujifunza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kitokea mpenzi wako au ex wako hakutaki tena, mpe sumu hizi 5 umbadilishe moyo. Watu wengi leo wanateseka kwa sababu wana watu ambao wamewakataa, wana watu ambao hawathamini, wana watu ambao hawawaoni wa maana, wana watu ambao walianza vizuri lakini hali imebadilika. Ulikuwa na mchumba, ulikuwa na mwanandoa, mambo sasa yafai, anakuona takataka, anakuona haufai, anakunyanyasa, anakuendesha. Ameungana na ndugu zake, mama mkwe, baba mkwe, mashemeji. Sasa wameanza kukufukuza, wameanza kukuona hufai, wameanza kukuona takataka, wameanza kukupiga vita. Mambo yameanza kutoeleweka. Zingatia haya mambo haraka. Cha kwanza, kuwa bize na maisha yako. Kuwa bize na maisha yako. Wasiwasi, hofu, mashaka ya mwanadamu ipo pale ambapo ana hofu kama wengine wanamkubali. Sasa maisha hapa, usitafute watu kukukubali. Tafuta kuwa bize na maisha yako, tafuta kufocus kwenye malengo yako, tafuta kufocus kwenye maono yako. Ukiwa ni mtu mwenye haya, ina maana utaweza kutawala kwa sababu hutokuwa na pressure na watu wasiokupenda. Lakini kitu cha pili, usimpe nafasi ya kukudharau. Mtu yeyote aliyekukataa, mtu yeyote ikitokea kaanza kukupuuza, mtu yeyote ikitokea ni ex au ni mpenzi ambaye amekuona takataka au hakutaki tena, usimpe nafasi ya kukudharau kwa kujishusha, kwa kunyenyekea, kwa kubembeleza, kwa kuonesha na kutia huruma. Niko na maana gani? Sisemi umdharau, sisemi ugombane naye, sisemi umtukane, ila kama yeye mwenyewe kaamua kufanya jambo ambalo halikupi thamani na anakupuuza, usimpe nafasi ya kukudharau. Wewe teka, weka mipaka na uishi maisha yako ya furaha. Lakini kitu cha tatu, boresha maisha yako kimuonekano, lakini pia kiutegemezi, kwamba jitegemee wewe, lakini pia muonekano wako uvutie, uwe kama samaki. Nikiwa na maana gani? Tengeneza muonekano rafiki yangu. Unaweza kunawa vizuri uso, unaweza kutengeneza muonekano wako huko vizuri, kuvaa nguo nzuri za heshima. Hayo yote yatazidi kumchanganya na kumvuruga akili hadi utosini. Lakini kitu cha nne, ishi maisha bila majuto hapa duniani, usijute lolote. Kumbuka mapenzi utayaacha, mwanaume mwanamke utamwacha, ex wako utamwacha, hela utaiacha, chochote kile duniani hakuna utakachoondoka nacho. Kwa hiyo kwa nini kustress maisha yako kwa vitu vinavyoharibika, vitu utakavyoviacha? Kwa lazima ifikie hatua, anza kuishi kama mtu ambaye wewe ni complete entity, yani kitu ambacho kimekamilika, hata kama kuna watu wameondoka kwenye maisha yako, kwa sababu ulikuja mwenyewe na utaondoka mwenyewe. Kwa hiyo watu wanaoamua kuondoka na hujawafukuza, waache waende, wakuachie nafasi. Lakini kitu cha tano, mwachilie kabisa, usimkumbuke, usimbembeleze, wala usimweke kwenye fikra akaanza kukutesa. Lakini pia achilia, osha ubongo wako, osha moyo wako, osha nafsi yako, osha mawazo yako, ili asizidi kukaa na kuzidi kutengenezea maumivu. Lakini bonus ni namba 6, anza mara moja kumsahau na acha kumkumbuka, na moja kwa moja wala kumshikilia. Usimshikilie, hakikisha unamsahau. Kitu chochote ili kije kwenye maisha yako, anza kukisahau, anza kukisitishia mawasiliano, anza kuweka mipaka, anza kujiona ni mtu ambaye utaanza kutafutwa, na kama ni mwanandoa. Lakini mchumba aliyebadilika na ukatambua kwamba ni mtu ambaye hafai tena, basi huyo mpige chini haraka. Lakini saba na mwisho, usimruhusu kurudi kirahisi. Watu wengi wanapokuwa wameachana na wenzi wao kwa sababu wana mawazo juu ya wale watu, wamekuwa ni watu ambao ni walagevu, walaini, na ni watu wanaokubali kirahisi na kuwa wanyonge. Sasa maisha ya duniani, ukiwa mnyonge utaumia, lakini usipokuwa mnyonge utafanikiwa, na hapo ndipo utastawi. Naitwa Apostle, I love you. Karibu kwenye Shining Star. Lakini pia nikukumbushe usiache kununua vitabu, lakini pia na kupata ushauri wetu ambao utakusaidia Na kuweza kupata ushindi hapa duniani. I love you. God bless you. Thank you for watching.